Crazy Rocket now available on PMBet.
Shangwe na raha ambazo wanazipata mashabiki wa Simba ambao wapo katika dimba hili la KMC, wamekuja kutazama mchezo dhidi ya watani zao ambao ni Yanga Princess. Angalia namna ambavyo wanafurahi. Simba ni mara magoli moja dakika 5.
Gamela
Kafia wapi?
kafia geto, kafia geto. Hapa si getoni kwetu. Amekufa.
Waliama
Bado mkubwa, bado mkubwa.
nani?
Bado mkubwa Topolo.
Nani?
Teja, bado teja.
Bado wa kiume.
Bado teja.
Mtamuweza?
Bado teja.
Mtamuweza?
Anakufa tano.
Nani?
Nani?
Je, nani? Je, nani?
Yanga.
Je, nani?
Yanga.
Bolo za miguu.
Mnajisikiaje kuwafunga Yanga Princess?
Furaha sana, bado mkubwa, bado mkubwa.
Namtaka.
Bado mkubwa anakufa.
Yeye anakufa goli ngapi?
Oh, tunaimba hapo.
Tatu.
Kaja geto.
Mechi ya kwanza ya ligi anakufa na anahama uwanja. Na anahama uwanja.
Kaja geto. Tulia.
Anahamia wapi?
Anajua yeye hata Zanzibar amie, ila mechi inokuja ya ligi anakufa tatu, anahama uwanja.
Kaja geto.
Yanga amelewa ana bulu za miguu.
Fanyaje?
Yanga amelewa ana bulu za miguu.
Inaonekana mkiwa mna raha kweli kweli hapa.
Amekuja geto, lazima tuwe na furaha. Unajua mwanamke akija geto lazima uwe na furaha. Cha kwanza sisi tumefurahi. Yeye amekuja geto, amesafisha, amekuja mdogo wake, tumemfanya kitu mbaya, bado mkubwa. Na yeye atahama. Kama alivyohama mwenzie, na yeye atahama mkubwa mtu. Yaani hapa akija hapa getoni, wamekuja wenyewe, sisi hatukimbii, watakimbia wao, wamekuja wenyewe hapa geto.
Huu ujumbe ni kwa Yanga tu au kwa timu zote?
Timu zote za ligi kuu tunawavesha sanda, sio wa kike, sio wa kiume, sio ligi ya watoto.
Unamaanisha
Sanda wote. Yaani ni salamu. Sisi ndio timu bora ya NBC, Simba Sports Club, kuanzia wanawake mpaka wanaume.
kwa hizi ni salamu tu.
Hizo ni rashirashi tu.
Rasha rasha tu.
Na watama uwanja lazima wahame.
Ndio. Watamia wapi?
Watahamia Mbweni.
Mbweni.
Waende hata Mbweni hapa getoni kwetu sisi.
Kwenu nyie. Au wa JKT.
Sisi ndio tunaamua.
Kwa hiyo watafuta nyumba nyingine.
Sisi ndio tunaamua mwanamke gani atakaa geto.
Wewe unaona mwanamke gani atakaa geto?
Atahama. Yaani hapa getoni kwangu mimi ndio naamua mchepuko gani akae. Amekuja kama alivyokuja kusafisha, akiondoka atasafisha, anatembea zake.
Wewe kazi kusafisha tu.
Yeye kazi yake kusafisha tu. Amekuja dada yake tumemfanya hakuna. Hatunamsubiria dada yake mlaunga yule anochomea sindano yule.
Dadake nani huyo?
Yule yule anoficha kamera yule ndio tunamtaka hapa. Dada yake tayari, bado yeye.
Bado yeye.
Bado yeye.
Yeye anakufa goli ngapi?
Nani?
Anafia goli ngapi?
Yeye anapigwa hapa mechi ya kwanza, anahama uwanja anaenda Mbweni.
Ili shangwe linaendelea mpaka lini hili?
Ili shangwe ili vibe mpaka ligi ya NBC itaporudi tena. Yaani ili vibe bado linaendelea. Na imani mashabiki wa Simba kokote alipo, hata kama alikuwa na mwili mwembamba, sasa hivi ananenepa kwa sababu Simba inatupa raha kuanzia wanawake, kuanzia timu ya vijana, kuanzia timu ya wanaume wote. Yaani full shangwe.
Leo mlali leo. Leo hamwezi kulala leo.
Sisi sio leo tu, sio leo tu, sio leo tu. Sisi sio leo. Tunahakikisha mwaka huu tunabeba ubingwa, ila Simba wote tumekubaliana tunajenga timu.
Simba waambie, waambie.
Sisi tunajenga timu na tunabeba ubingwa.
Simba mnayo na mnatamba nayo.
Kama kawaida.
Yaani sio Simba tu. Mo tunayo na tunatambana. Yaani ukimwona boss karudi Mo, ujue baya ubwela. Wameanza kuhama kule Chamanzi, watakuja hapa watakufa, watahama, yani wataenda Mbweni, watahama, wakitaka wahame nchi kabisa.
Tuwasaidie wana Simba, au sio? Simba ni timu ambayo inapendwa Tanzania kuliko timu yoyote. Wewe unakubali?
Kweli? Mimi sijui hiyo.
Na kuuliza wewe.
Sijui.
Sasa sikiliza nikusaidie. Sisi tuna miaka hizi, tuna miaka mitatu hatuna kombe la ligi kuu, hatuna nini. Lakini bado shangwe unaziona Simba kila anapocheza panajaa. Kweli uongo? Kweli uongo? Miaka mitatu hatuna kombe lolote la ligi, lakini kila anapocheza Simba tunajaa. Tunajaa, tunajaa dana mikoani. Sijui umeelewa? Kwa sisi ni watu ambao tuna mapenzi na timu yetu. Sijui umeelewa? Wamedai kulitumia geto letu, tumewakaribisha na leo wadogo zao wa kike tumewabandua kama kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo. Simba ni timu ambayo mashabiki zake wana mapenzi nayo. Sijui umeelewa? Sina la kuongea zaidi ya hayo dadake. Na furaha sana. Na furaha.